Bure mnatuandama, mlijue lengo letu.
Najua wengi wetu tunamfahamu moja ya mwanamuziki mkubwa wa taarabu kutoka pale visiwani Zanzibar ambaye alifahamika kwa jina la Issa Matona, na kwa mtu ambaye hamfahamu basi alishawahi kusikia nyimbo zake. Moja ya nyimbo yake maarufu kweli kweli inafahamika kwa jina la Bure Mnatuandama, miongoni mwa nyimbo bora kweli kweli ambayo iliweza kutumiwa na watu wengi katika sherehe mbalimbali. Mfalme huyu wa taarabu kutoka pale visiwani Zanzibar, chanzo cha kifo chake kilikuwa ni nini? Kwa sababu taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa mwamba huyo hakuweza kuumwa wala hakusumbuliwa na ugonjwa wowote, yeye aliweza kufariki ghafla bin vu. Je, chanzo kilikuwa nini? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote. Issa Matona alikuwa ni mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki na Kati, na watu wengi waliupenda muziki wake wa taarabu, lakini kifo chake kilitokea hivi. Issa Matona alipata show kwenda kutumbuiza pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Siku hiyo Issa Matona alijiandaa vizuri kweli kweli, kama ambavyo unavyofahamu ya kwamba msanii akiwa ana show basi anajiandaa kulingana na show yenyewe inataka nini. Basi Issa aliweza kujiandaa vyema kweli kweli, na baada ya kuweza kujiandaa vilivyo, basi hapo ndipo ulipotimia ule msemo unaosema kwamba binadamu vifo tunatembea navyo kwenye viganja vyetu. Na hapo mkali bwana Issa Matona aliweza kuondoka pale nyumbani kwake akielekea sehemu ambayo show ilitakikana kufanyika pale Diamond Jubilee, na kifo chake kiliweza kutokea njiani, tena kwa kugongwa na gari, kitu ambacho mauti yalimfika papo hapo. Kwa hivyo wakati anajiandaa kwenda katika show yake pale jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ndipo alipoweza kupoteza maisha. Mitaa ya Upanga ndipo alipoweza kupoteza maisha. Tafrani ilitokea kubwa kweli kweli baada ya Issa Matona kuweza kupoteza maisha, kwa sababu hata show yenyewe kule haikuweza kuendelea. Lakini pia ilikuwa ni majonzi kwa wapenzi wengi wa muziki wa taarabu kutoka Zanzibari, Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu walikuwa ni mwanamuziki mkubwa kweli kweli ambaye aliweza kupendwa na watu wengi. Hivyo ndivyo kifo chake kiliweza kumkuta mkali wa taarabu, mfalme wa taarabu kutoka pale visiwani Zanzibar, Issa Matona. Na kuna baadhi ya watu waliweza kusema kwamba eti ameweza kufariki vibaya kwa sababu alikwenda katika show, kitu ambacho katika dini ya Kiislamu ni dhambi. Ni baadhi ya watu walikuwa wakiweza kusema hivyo, lakini alipangalo Mungu halina makosa. Hii ni Best TV ambayo imekuletea uchambuzi huu. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembea katika chaneli hii, nikukumbushe tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe.